So Jay Melody, karibu Kenya.
Nashukuru sana, asanteni sana.
Uko na mafans wengi sana na cha kwanza tuambie nini kimekuleta Kenya?
Nimekuja Kenya, nilikuwa na show kadhaa, nilikuwa na show Nairobi hapa, lakini pia tunasogea hadi Mwea, nilikuwa na show Mombasa.
Aha.
Ndio kilichonileta.
Ah.
Then pia kupitia kwenye media hivi. Yeah.
Kwa hivyo pale hivyo jana tuliweza kuona, unfortunately, kulikuwanga na story ambayo inatembea kwenye mitandao about your arrest. Hebu tuambie about it.
Sisi kwenye sanaa tuna changamoto nyingi sana. Kuna vitu vingi vinatokea. Kuna watu wanaotupenda kama hivi, lakini kuna wengine ambao pia hawapendi kuona tunafanya kazi nzuri.
Ni kweli.
Ya, kwa hiyo sometimes changamoto zinatokea na tunatakiwa tupambane nazo. Ya, kuna muda zinachafua image, kuna muda ndo hivyo.
Mhm.
Yes, kwa hiyo ni changamoto tu za kimuziki hapa na pale.
Mhm.
Mimi ni mtu ambaye watu wananipenda, kwa hiyo kivyovyote vile lazima kutakuwa na changamoto za hapa na pale.
Haya.
Mhm.
Kulikuwa na allegations kwamba unfortunately eti uli mistreat yule anaitwa nani? Napoteza jina, lakini je, ilikuwa ukweli?
Hapana, sio kweli. Mimi ni mtu honest sana, lakini pia mimi ni mtu humble, lakini pia mimi sio mtu wa kunifikia karibu,
Mhm.
Aha.
Mhm.
lakini pia mimi sio mtu wa kufanya maamuzi tu kwa sababu nafanya.
Mhm.
Aha.
So kilichotokea nafikiri ni mazingira fulani ya biashara ambayo kidogo kimazingira yake hayakukaa sawa, unaona, lakini pia nafikiri watu kukosa professional
Mhm.
Aha.
sana sana watu ambao tunajaribu kufanya nao kazi na vitu kama hivyo.
Mhm.
Ya, changamoto hizo ambazo mara nyingi si huwa tukutana nazo, kwa hiyo tukikutana nazo ndio inatokea na kutokea na kwa story.
Mhm.
Aha.
Lakini ukikutana nazo huwa unazi handle vipi?
Tunatulia, tunasikiliza, lakini pia tunafuata sheria.
Mhm.
Kwa labda
Yeah, hicho ndio tunachofanya.
Alafu Jay, tukiongelea maybe tukitoka kwa hilo swala la yaliyofanyika jana, project zako mpya zenye zinakuja ni zipi?
Of course na EP mpya ambayo na very soon itatoka. Tutawapa info. Nafikiri Kenya ni sehemu ambayo imekuwa target yangu sana kubwa, kwa sababu watu wengi wananipenda nafikiri kuliko nchi nyingi.
Mhm.
Kwa hiyo nikiwa tayari kutoa info za kwamba EP inatoka lini, ndo mpaka sasa nimeachia sawa na watu wanaona niko kimya.
Mhm.
So nafikiri ikifika time ya kuambia EP inatoka lini na inaitwaje, yani info zake, yeah, nitawaambia.
Utawaambia.
Lakini kidogo ukatuguzisha, maybe umefanya collab na nani kwa hiyo EP hapa Kenya, maybe wasanii wawili watatu.
Aha.
Hapa Kenya nimefanya collab na watu wengi, lakini sifikiri kama kwenye hiyo EP watakuwepo.
Oh.
Mhm.
Wapo watu wengi ambao nimefanya nao collab, lakini pia nafikiri zitatoka soon.
Ah.
Yeah, wako wasanii wengi akina Masauti, akina nani Meja,
Aha. Aha.
Mhm.
kama mliona nishai posting video nikiwa na Meja.
Mhm.
Yes, wengi tu.
Labda kwa niaba ya mafans wako sana sana hapa hivi nchini, nikurudishe tu nyuma kidogo, tukiweka mambo wazi, labda nini exactly ilikuwa imehappen jana na labda mambo yamefikia wapi katika kusuluhisha hilo jambo?
Kiukweli hiyo ni issue ya biashara. Ya, kwa hiyo nafikiri bado ipo polisi na vitu kama hivyo. Nisingependa kuiongelea sana kwa sababu mpaka sasa siko kwenye hatari. Ya, ni watoto tu watu wangu, siko kwenye hatari, niko sawa, lakini pia imepita hivyo kisheria na tuko sawa.
Mhm. Uko sawa. Mhm.
Yeah.
Maybe swali la mwisho kwa sababu una haraka na una interview zingine.
Ndio.
Watu huwa hawajui maisha yako ya personal kwa mahusiano yako hujaweka wazi sana. Maybe tuambie kivipi wahandleaje mahusiano yako ya kimapenzi?
Aha.
Nikiweka mahusiano nitapoteza watu wengi sana. Lakini nawapenda watu wengi na pia nina vipenzi wengi, umeelewa?
Sema tu. Mhm. Mhm.
Nafikiri sio sahihi sana mimi kufunguka sasa hivi kama nina mahusiano au sina au vipi.
Mhm.
Yeah, lakini nafurahi kwa sababu watu wengi wananipenda.
Lakini je, una mtu ama huna?
Mhm.
No comments.
Aha.
Ana watu.
Na una plani yote kufanya show hapa Kenya?
Na watu ni wengi. Show nimefanya Nairobi pale panaitwa Embassy Bistro.
Nairobi kwanza.
Basi bistro yeah.
Mhm.
Yeah, nimefanya pale, lakini nafikiri Nairobi ni nyumbani, nitafanya sana hapa.
Utafanya
Na kwa sababu ngoma zangu watu wanaimba, wanazipenda.
sana.
Watu wamenijua sana hapa. Nimekuwa niko proud sana kusema inawezekana kuliko nchi yoyote.
Ni kweli.
Yes, kwa hiyo nafikiri hapa Nairobi mtaniona sana.
Karibu.
Naomba uongelee show yako ya kesho yenye iko Mwea.
Nafikiri pia niwaalike pia na watu hapa na sisi media zote tuje pale.
Mhm. Mhm.
Mwea show itakuwa kubwa sana, imejiandaa vizuri. Kuna watu wengi nimefurahi pia nimemuona Eric Omondi, sijawahi kumuona live jamaa.
Mhm. Ah, mara ya kwanza.
Yes, kwa hiyo yeah, kwa hiyo nimefurahi pia. Nafikiri itakuwa show kubwa, watu wakaribie sana kwenye show.
Mhm.
Yeah. Nafurahi.
Aya, asante sana kwa muda wako, tunashukuru.
Asanteni sana. Asanteni.
Haya. Ai, hizi mic ni mingi haki.
Wacha Eric asimame, wacha ndakusaidia kushika.
Utanisaidia?